Kuwania, ingawa KVZ hawana lolote kwa Azam FC. Kama watashinda watakuwa wanajihakikishia kwa kiasi kikubwa kwenda hatua ya nusu fainali na kuendeleza harakati za kuwania taji hili kwa mara ya tatu mfululizo, lakini itakuwa ni mtu ni Ramadhan Hamis Kombo. Mwamuzi wa akiba ni Dalila Ramadhan. Dakika 45 za awali, Hans van der Pluijm ameshashinda mchezo mmoja, sare moja, alama 4, akiongoza kundi B. Wakati kwa Sheha Hamis, kocha wa KVZ, ye tayari ameshajiengua rasmi kwa sababu hana ubavu wa kusogea kokote kule. Karibu sana uwanja wa Amaan Zanzibar, Kombe la Mapinduzi 2019, burudani ya soka ndani ya Azam Sports 2. Azam Football Club mabingwa watetezi wa kombe hili wakicheza na KVZ, kikosi cha Valantia Zanzibar. Anaangalia acheze wapi Salum ata yule Mudathir Yahya anauwahi mpira ule, Chirwa, goalkeeper alitaka kwenda akairisha, ukanaswa vizuri na kuwekwa ndani, kichwa cha Chirwa kimekwenda nje ya lango. Obi anawekewa Amuru sasa, Amuru katika nafasi, Amur! KVZ, kikosi cha Valantia Zanzibar wanapigisha kwata ama mgambo Azam dakika ya 16. Analalamika Razak ya Barola kwa free, lakini yeye amesharuhusu goli, wakati Hans van der Pluijm pamoja na Philip Alando wamenyanyuka wote kwa pamoja wakilalamika. KVZ wanapata goli kupitia kwa Amour Bakari Ali. Ilikuwa ni pasi ile ambayo imepigwa na Mohamed Nasr Mauli. Agrey Morris akapoteza balance na kuanguka. Refa akasema no foul. Amur akatafuta upande wa kushoto, Razak ambaye alikwenda na kuambaambaa tu, akikaa chini alijikwaa. Agrey na amelalamika kwamba ilikuwa ni foul, lakini referee ameona tofauti. Aling'ang'ana kwelikweli na akang'aka Gray captain, lakini bao moja likifungwa na Amour Bakari Ali. KVZ, kikosi cha Valantia Zanzibar 1, Azam Football Club mabingwa watetezi 0. Ya pasi Idi Kipagwile anapunguza kwa umaridadi sana. Chirwa anajaribu kupambana, Chirwa bado anapiga chenga katika nafasi, ata anawekea Salum Abubakar nje.
Ni kona. Chirwa alijaribu kupambana ule mpira hata akamsetia Shua, akapunguza akatandika mkwaju, amegusa golikipa Yakubu Bakari Juma. Ni kona kwa Azam Football Club. Au imempaka mafuta tu mpira ule. Kona imesha. Mwamuzi asemaje? Ni kona nyingine. Lanwan Mugaza Kindula kameona nafasi nzuri sasa. Salum Abubakar Salum, Mudathir Yahya. Chirwa anashangaa vipi? Umekuwaje tena Shua Boy? Enoki Ata. Enoki Ata anajaribu kwenda mwenyewe Ata. Upande wa mguu wake ule wa kulia ni ngumu sana kucheza kwa Ata. Mila Langa yule Idi Mgeni Mrisho amesababisha kona, alijichanganya mwenyewe wakati anataka kuweka katika himaya ukajigonga kwa bahati mbaya, tofauti na anavyotaka yeye. Enoki Ata weka ndani kule, Agrey Morris. Yule ni King Stefani Mpondo, kiungo alikuwa amesogea. Dakika 30 jua tena Mudathir Yahya anamwekea Shua Boy, anapenyeza kisu kile kwa Enoki Ata, J offside. Lakini KVZ wanaonekana kujilinda vizuri na wanashambulia kwa kujibu counter attacks na wamefanikiwa. Chirwa katika umiliki chini ya ulinzi. Mwamuzi anasema ni free kick ikipigwa kuelekezwa KVZ. Amechezewa foul Obrey Chola Chirwa, alikwenda yeye na Juma Abdallah Hamis. Aliyemchezea foul ni mlinzi wa kulia Saleh Rajab Saleh. Set piece anaruhusiwa sasa. Agrey Morris piga chini chini kule, anaingia kwa nguvu Agrey tena, anaondosha Suleiman Salum Abubakar Salum, anamwachia Niklaus Wadada. Wadada anamwekea pembeni huku Enoki Ata weka ndani kule Chirwa. Wadada alimega pande nzuri sana kwa Ata, akapiga cross kwa mguu wa kulia, Chirwa akaenda juu kupiga kichwa, vipimo vyake vikakwama, 1 jumlisha 1 akaweka 3, off target. Yakubu, dakika 45 kwa mujibu wa referee Mohamed Kasim zimemalizika. Bao la Amour Bakari Ali likiwapeleka kwenye chumba cha kubadilishia nguo, dressing room, vijana wa KVZ ama kikosi cha Valantia Zanzibar akiwa mbele dhidi ya mabingwa watetezi referee, lakini mambo yamekuwa mazuri na dakika 45 ndo hivyo zimekamilika. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 2-2, yale ambayo hakulenga lango ni 5-0. Kona ni 8-1, fouls 8 5-9, offside ni 2-2. Kadi za njano imetoka moja tu kwa KVZ. Azam hajapata kuwa na kadi nyekundu. Miliki wa kandanda asilimia 56 kwa 44 za KVZ FC. Dakika 45 zimeshakamilika. Mimi ni Baraka Mpenja. Azam FC 0 KVZ 1, bao la Amuru Ali Bakar. Referee anahakikisha kila kitu kimekaa sawa. Karibu tena uwanja wa Amaan Zanzibar. Bingwa mtetezi Azam Football Club dhidi ya KVZ, bao ni 1-0. Amur Bakari Ali dakika ya 16. Sure Boy anamwekea Dan Lianga, jaribu kupenyeza pasi ile kwa Mudathir Yahya. Obrey Chola Chirwa, refa anasema ni free kick ielekezwe upande wa KVZ. Aliwekewa mguu, ni foul. Sijui atapiga nani. Enoki Ata gonga nguzo ile. Agrey anaonesha dole kwamba safi, jaribio zuri sana. Enoki Ata alipiga vizuri sana, kipa alikuwa amekubali. Mpira piga ndefu kumtafuta Obrey Chola Chirwa katika umiliki sasa. Chirwa anamwekea Sure Boy. Mudathir Yahya. Mwamuzi anasema ni free kick na kuna mchezaji anaitwa Wote wana uwezo wa kupiga vizuri. Atapiga nani kati ya Gray na Ata? Mwamuzi amesharuhusu. Sasa naachiwa Agrey Morris. Anababatiza Gray. Wataka kufanya counter attack, ni foul. Agrey amezuia pale. Anaonyeshwa kadi ya njano. Alipiga kwanja lila Gray. Sema alikumpata na akamwangalia refa anasemaje. Amemuonya kwa kadi ya njano. Tushua Lianga shakula mgule Makarani Milouchi. Mwamuzi asema ni free kick. Alikwenda alikula mguu akatafuna mguu ule. Enoki Ata ameweka ndani kwa Yakub. Amekwenda nje. Ilipigwa na Enoki Ata. Nice free kick. Yakub akaenda juu. Akapiga kichwa cha kuparaza kutafuta nguzo ya pili ya goalkeeper Salum Abubakar Salum Sure Boy. Mwamuzi asema ni free kick. Obrey Chola Chirwa. Free kick wanazopata Azam katika lango hili hazitofautiani sana kwenye engo. Bila shaka itakuwa ni nafasi nyingine tena kwa Enoch Ata na Gray Morris mmojawapo kujaribu kutafuta goli la kusawazisha. Babu Hans van der Pluijm, Sure Boy pengine. Enoch Ata cheza goalkeeper Yakubu Bakari Juma. Kazi ya goalkeeper sio kudaka, ni kuzuia mpira usiende kambani kwa mguu vyovyote vile. King Stefani anamwekea Obrey Chola Chirwa, Donald Ngoma. Mabingwa watetezi ni mabingwa watetezi. Donald Dambo Ngoma, striker kutoka Zimbabwe, nyota wa zamani wa FC Platinum, nyota wa zamani wa Young Africans, anapiga pale pale near post alipo goalkeeper Yakubu Bakari Juma, anashika kiuno kufikiria nimefungwaje hapa hapa nilipokaa. Pasi nzuri sana Kinge Obrey Chola Chirwa katika umiliki ndani ya penalty area, akagawa Ngoma akapiga pale pale, mpira umeenda kuparaza mwamba ule na kuingia ndani. Hii ni standard shooting near post. Ngoma moja, Azam moja, KVZ moja. Kipa akajaribu kustretch, akabaki anaelea tu kwenye carpet ile la Amaan Zanzibar na kuona mpira za kushambuliwa wao. Obrey Chola Chirwa anamwekea Nicholas Wadada in round. Atafanyaje Wadada? Anamkatia Chirwa, anashindwa kuweka vizuri. Chirwa alikimbia sambamba na Nicholas Wadada wakati anapiga V, tayari alikuwa yupo karibu sana na mpira, hivyo finishing kwake ikawa ni matatizo. Angalia, walikuwa wamekaa mstari fulani hivi, lakini Chirwa ameshamtafuta vizuri. Yanga ameshawekea Donald, lakini mlinzi ule Idi Mgeni Mrisho anasababisha kona. Ramadhani Yahya Singano anaweka kona kule, Donald Ngoma, Chirwa! Obrey Chola Chirwa anashika kichwa chake kile kwamba tumewanyosha, tumewanyosha. Baada ya kazi nzuri, mapambano makali mithili ya vita ya msituni, kikosi cha Valantia Zanzibar kama mgambo kule kwetu Tanzania bara, dakika ikiwa imesalia moja tu wanakubali kona ile. Donald Ngoma kacheza ukadunda, Chirwa kama kusukuma mlevi kasukumiza mpira ndani ya kimia, kipa kanyosha mikono, amani hakuna hapa, hapa hakuna amani. Unazungumzia amani?
Amani hakuna baba. Hans van der Pluijm kwa shangwe kubwa anafurahia ugumu wa mechi, lakini mwisho wanaiua mechi bila shaka. KVZ wamerudi kati, acha tuone watamaliza na Jamhuri hiyo hiyo Januari 9. Kundi B watakuwa wamemaliza alama 3 kwa Azam kileleni mwa kundi B wakiwa na point 7 baada ya kushinda michezo miwili na sare moja. Donald Ngoma ndo aliyekuja kubadilisha upepo wa mchezo akisawazisha dakika ya 75 kabla ya Obrey Chola Chirwa dakika ya mwisho. Na wao ndio mabingwa watetezi. Takwimu hizo, magoli ni 2-1, mashuti ambayo yamelenga lango, shots on target ni 7 kwa Azam, KVZ 3. Yale ambayo kulenga lango ni 11-1, kona ni 11-1, fouls 13-17, offside 3-2, kadi za njano ni 1-1, hakukuwa na kadi nyekundu. Umiliki wa kandanda asilimia 59 kwa 41 za KVZ. Mabingwa watetezi mara mbili mfululizo, Azam FC 2 KVZ 1.